Na mimi niseme sijisifu, katika wahubiri, kama mnajua kuchuja wa Tanzania, ambaye sina kona kona na huwa sipendi kumbeba mtu kwa sababu ya dini au ya rangi au ya kabila au ya pesa, ni mimi Mwaipopo. Na nimekuwa nikipata mitihani mikubwa sana kwa sababu ya ukweli, kwa sababu asilimia kubwa ya wahubiri ni watu wanaishi kwa kufata pesa, after money. Wahubiri wote mnaowajua na msiowajua, wallahi na hapa Mungu nimemaliza kusali sala magharibi, ni watu wa maslahi tu, sio Mungu. Na dalili nitazitoa leo. Hawa wahubiri hawa ni watu hatari sana. Msifikiri wanamlemba lemba huyo mtoto Sharifu huyo aliye naye Firdaus. Na mimi nataka nimuulize ndugu wangu Sharifu Firdaus, usifikiri wanavyokuzunguka kukutetea, usifikiri wamekupenda sana, wewe ni mcha Mungu sana. Hapana, hao wenzako ni pesa tu. Wahubiri wa nchi mimi nawajua ni pesa tu. Hata ungekuwa umechomeka msalaba katikati, waambie njoni mzunguke mutetee, wallahi wataupigania. Wahubiri wa baadhi ya nchi hii, wahubiri baadhi na wajua mimi sio wote, baadhi kwa asilimia 80. Hata waambie chukueni nguruwe hii tembeni nayo, muambie Waislamu huyu sio nguruwe, ni mbuzi asiyekuwa na mapembe. Watabadilisha tu, mradi mkimfikisha nguruwe sehemu fulani, mimi nitakupeni milioni 10 10, watafanya. Wallahi napo watafanya. Watakwambia si mradi tunasali bana. Kwanza wengine hata kusali sijui kama ataona sali. Wahubiri wameshindwa kujenga dini na kujisimamia wao nafsi zao. Watakusimamia wewe mdogo wangu Firdausi? Hao watu ni watu wa ovyo kabisa. Wasikudanganye, ni after money tu. Tunakosea sana. Tunakosea, tujifunze sana ucha Mungu. Tusiwadanganye Waislamu kwamba sisi ni wacha Mungu. Tunafeli sana. Sisi wahubiri tumeshindwa kuendesha dini. Waacheni wakina Sheikh Kishki wamekuja kututoa tongo tongo. Wallahi na hapa Dar es Salaam tulishindwa kujenga vyanzo vya dini kama ilivyo kina Sheikh Kishki. Wapi tumejenga? Wahubiri tumeshindwa kuweka redio, hatuna msikiti wa kufanya, hatuna vyombo mpaka leo tunaombaomba, tukipewa tunauza, tunakula. Mpaka leo hatuna ofisi, hatuna. Sheikh Kishki ana ofisi na kaka yake wanayo. Ukiingia ofisi safi, wana YouTube. Sisi tumeshindwa kufunga hata YouTube ya pamoja kwa ajili ya unafiki wetu na kupenda rushwa. Kila mtu akisimama anajiona yeye bora kuliko mwenzake, anataka aombee tumbo lake baada ya kuombea umma. Sheikh Kishki na kaka yake wanajenga hospitali, hata kama vitakuwa vya kwao, sawa vya kwao. Sisi vya kwetu viko wapi? Tuvinasibishe na dini, viko wapi? Sawa, nikisema sawa ni vya kwake Kishki, ni vyake ndio. Mimi mhubiri Mwaipopo na wahubiri wenzangu, viko wapi? Ili Waislamu watembee hata kifua mbele kwamba wahubiri wetu wamejenga shule, wahubiri wetu wana ofisi, wahubiri wetu wana chuo kikuu, wahubiri wetu wana hospitali tunatibiwa Kiislamu. Iko wapi? Sasa kwa akili yako mtu anamna unaweza kumbomoa kweli? Amuoni tunajivunjia heshima. Kwa nini sijawaoni wahubiri mnasimama hasa kutetea haki, kutetea dini? Kuna watu wanatukana Uislamu, hamtaki kujibu. Kuna watu wananasibisha Qur'ani na mambo mengine, hamjibu. Kwa sababu najua mkijibu mtapunguziwa kipato. Ukweli una gharama. Mnajua mkisema ukweli, kwa sababu kula yenu na maisha yenu ni ya dhulma, ya uongo, kusema propaganda. Sidhani kama mnafanya mambo mazuri. Sisemi mimi ni malaika, hata mimi madhaifu ninayo. Ni binadamu na mabaya na mazuri. Lakini inawezekana nikifanya baya najutia na sitaki kurejea tena. Na naomba Mungu aniongoze.